Yako majukumu Mungu aliyokupangia ndio yanakufanya uishi. Huishi kwa sababu ya kuwa na pesa. Huishi kwa sababu una majumba na viwanja. Hapana. Kinachokufanya uishi ni jukumu ambalo liko ndani yako. Na kama sio jukumu, wewe usingefaa kukaa duniani. Hata kama hujui jukumu lako, nimesema tulia, utakuja kuliona. Kwa hiyo mtu yoyote anayefikia hatua ya kuchoka ndani ya moyo wake hajajua, yamkini anajihisi yeye ndo alikuja kwa ajili kuyaishi majukumu. Hujaja kwa ajili ya kuyaishi majukumu, kwa sababu mambo yote yaliyoko duniani huna hata moja ambalo wewe umeliweka kwa ajili yako. Haya yote yaliyoko duniani yamewekwa na Mungu kwa ajili ya Mungu, wewe utimize makusudi ya Mungu. Unanielewa eh? Ndio maana mtu akikutukana, akikudharau, hajakuheshimu, hajakuelewa, hupaswi kumlazimisha akuelewe. Ila yatakapotokea yale Mungu aliyokuwekea, yatamfanya aanze kukuelewa sasa ulikuwa umekuja kwa namna gani. Yesu alipokuja duniani hakuelewekwa kwanza. Cha kwanza hakueleweka, na watu wakawa wanamwangalia, wengine wanamuita seremala, wengine mwana wa Yosefu, wengine wakawa wanamuita ni mtu ambaye hana elimu, hajasoma hata darasa hata moja, hajui kusoma, wengine wakawa wanasema. Wengine wakawa wanasema mtoto wa maskini na ni rafiki wa maskini, kwa namna walivyomtafsiri. Lakini pamoja na hayo, hayakuharibu jukumu aliyokuwa nalo. Yaani jukumu aliyokuwa nalo yeye akana aliangalia hilo ndo analifanyia kazi. Ndio maana ukionekana unagombana na mtu kwa sababu amekusema vibaya, hujui unalotakiwa kulifanya. Mpaka ikafikia Yesu anasema wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Sio kwamba alikuwa anawahurumia, ni kwamba wanachokifanya wanafanya nje ya majukumu yao. Kwa hiyo wangekuwa najua majukumu yao, wangelitamani kujifunza kwa Yesu ili na wenyewe wafanye majukumu yao. Wengi wanafikiri labda Yesu aliwahurumia pale msalabani. Walionekana wanachokifanya sicho walichotumwa nacho, isipokuwa wanafanya mambo yaliyo tofauti na makusudi ya Mungu kumfanya mwanadamu awe duniani. Wewe unafikiri ukimkasirikia jirani yako au rafiki yako, unafikiri unatenda ni majukumu ya Mungu ama ni ya yule mwovu? Bila shaka ni ya yule mwovu. Kwa sababu kama Mungu anasema mtu akiwa na hasira ni mpumbavu, sasa itakuwa ni hasira ya Mungu. Mimi naona kila mmoja afurahie kwa sababu yuko duniani, na afurahie kuwepo kwake, na afurahie kwamba ana jukumu ambalo analo, ambalo mwingine hayuko nalo kama ulionalo. Unanielewa vizuri? Yaani vile ulivyo sivyo alivyo uliwe karibu naye. Hata kama kuongea sauti mnaweza mkafanana, lakini majukumu ulionayo wewe hayawezi kufanana na huyo kamwe, na hata kaa yafanana. Na ndio maana ukishindwa kujitafuta ili ujielewe, utakuwa kila siku unagombana na wanadamu.
Na wakati mwingine tunasema mimi mwanadamu hanipendi, mwanadamu hanielewi, mwanadamu hanisikilizi. Kumbuka hujaja kwa ajili ya kupendwa na mtu hapa duniani. Umekuja kutekeleza wajibu uliotumwa nao. Hujaja ili usifiwe na mtu. Ulikumbuka hilo. Hujaja hapa duniani ili kwamba waje watu waseme kwa kweli wewe umependeza. Sio makusudi Mungu aliyoyafanya kwako. Mbona hakuna aliyewahi kumsifia Yesu kwamba umependeza? Sijui nini, sijui nini. Yaliharibu makusudi yake. Tunaona hakuna kilichoharibu makusudi ya Yesu kuja duniani. Wamsifia wajamsifia, aliendelea kuangalia alichokuja nacho kukifanya. Na wewe angalia ulicho nacho kifanye. Sio mimi hawanielewaki, mimi sijui nini na nini, mimi hawa watu sijui nini. Hatuishi kwa kutaka sisi, bali kila anayeishi kwa kutaka yeye Mungu anayemfanya aishi.